Karibuni mpendwa mtazamaji katika channel yangu ya mapishi Rukia's Kitchen. Leo hii nimwaleteni utengezaji wa kutengeza barafu za limau tamu sana. Makinika nami hadi tamati. Usisahau kusubscribe na kubofya kengele itakayokuja hapo chini ili usipitwe na video zangu kila wiki. Mahitaji: utahitaji maganda ya limau. Hakikisha umetoa weupe wa maganda, ikibakia kidogo kama hivi hakuna neno. Utahitaji maji vikombe 3 ambao ni sawa na mililita 700. Arki ya limau ama arki ya ndimu utatumia kijiko kimoja kidogo. Sukari kikombe kimoja. Rangi ya kijani utatumia kijiko kidogo robo. Utahitaji maji ya limau kikombe nusu na unga wa mahindi ambao ni cornflour kwa jina lingine utatumia kijiko kimoja cha chakula. Katika sufuria ya kiasi utaweka maji vikombe 3 ambao ni sawa na mililita 700. Fuatilia na sukari kikombe kimoja na utaweka na maganda ya limau na kisha utakoroga na uache maji yachemke. Maji yakishaanza kuchemka, utaweka matone mawili ya arki ya limau ama arki ya ndimu na kikombe nusu cha maji ya limau na ukoroge na uache maji yaendelee kuchemka. Na kisha utaweka rangi ya kijani kiasi kama kijiko kidogo robo na ukoroge na uache iendelee kuchemka kwa moto mdogo mdogo. Huku maji yakiendelea kuchemka, utaweka kijiko kimoja cha chakula cha unga wa mahindi ambao ni cornflour na uchanganye na maji kiasi mpaka mchanganyiko uwe mwepesi. Na kisha utamimina ndani ya sufuria. Hii inasaidia kufanya mchanganyiko kuwa mzito. Utawacha juisi yako iendelee kuchemka kwa moto mdogo mdogo mpaka utakapoona mchanganyiko umekuwa mzito. Ikiwa mchanganyiko wako bado haujakuwa mzito, unaweza ongeza kijiko kimoja kidogo cha unga wa mahindi na utachanganya na maji kiasi na umimine katika juisi yako na uache iendelee kuchemka. Uzito wa juisi unatakikana uwe mzito kama hivi na juisi yako ya limau iko tayari. Na kisha utachukua kichungio chako na umimine juisi yako katika jagi na uache juisi yako ipoe kabla ya kufunga barafu zako. Na juisi yako ya limau ikishapoa, utamimina katika vifuko vya barafu kama hivi. Unaweza kupata madukani ama supermarket, ama unaweza kutumia container za barafu upendavyo, na utaweka katika freezer kwa masaa 6 ili barafu zishike donge. Na barafu zangu za limau ziko tayari kama unavyoona katika video. Nimepata barafu 10 na nitaziweka katika freezer kwa masaa 6 ili barafu zangu zishike donge. Na baada ya masaa 6 barafu zangu za limau ziko tayari kama unavyoona katika video, na enjoy barafu zako za limau. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na natumai mumeipenda. Ikiwa mnataka kuona recipes zingine za barafu, nitaweka links hapo kwa description box ili mpate kuona recipes zingine. Na ikiwa una maswali, unaweza kucomment hapo chini ama unaweza kunifollow katika social media zangu Facebook na Instagram kwa maswali zaidi. Na asanteni tena na kwaherini.